Baada ya klabu ya Simba kuondolewa kunako mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ambako ni mashindano bora kwa ngazi ya klabu barani Afrika, ambako kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems amewashukia mabeki wake mwa Ivory Coast Pascal Serge Wawa na Erasto Edward Nyoni kwa kuwaambia kwa msimu huu hataki kuona timu hiyo ikifungwa mabao ambayo yanaiharibia timu hiyo kuondoka bila kufungwa kwenye mechi zao. Kocha huyo amezungumza hayo ikiwa ni baada ya timu hiyo kuruhusu bao katika mchezo wao wa kwanza ligi kuu Tanzania bara waliocheza dhidi ya JKT Tanzania wiki iliyopita na kushinda goli 3-1 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambako Aussems raia wa Ubelgiji amesema kuwa licha ya kushinda kwa mabao matatu katika mchezo huo, sasa hataki kuona mabeki wake wakichafua rekodi zao za kuruhusu bao la namna yoyote ile kutoka kwa wapinzani wao. Tunafurahia tutashinda, lakini hiyo bado haitoshi hata kidogo. Kwa sasa tunataka kuona tunashinda kila mchezo, lakini pia tunalinda lango letu kuona wapinzani hawafungi bao lolote lile. Nataka kuona jambo hilo likitokea kwenye mechi zetu zinazokuja. Tunatakia kuongeza umakini zaidi kukamilisha swala hilo. Sifurahii sana kuona tunashinda, lakini mwishoni tunakuja kuruhusu bao upande wetu. Kama ikitokea tunashinda basi iwe bila kuruhusu bao, hiyo itakuwa inanifurahisha na nitazungumza kwa furaha kwenye hilo, tofauti na wachezaji wangu endapo wakiruhusu goli baada ya kufungwa, basi huenda ikawa imeharibu mpango na mkakati wa club pamoja na mipango yetu kwa ujumla kuelekea kunako Simba inayoshinda bila kufungwa. Haya ni maadhimio ya klabu ya Simba pamoja na uongozi mzima chini ya Profesa Patrick Aussems Uchebe kutoka Ubelgiji, ambako kwa sasa amewapa tahadhari mabeki wake wa center, azungumza Central ambako wenyewe pia anazungumzia mabeki wa kati middle, wakiwa ndio wenyewe wanahakikisha pale katikati kwamba mipira haikatizi. Namzungumzia Erasto Edward Nyoni, Pascal Serge Wawa, ambako wenyewe ndo viungo wanakuwa ni stopa za timu kwa eneo la nyuma. Anazungumzia mabeki anasimama kwa pamoja kama mabeki namba 5 namba 4, huku pembeni wakisaidiwa mara nyingine akiwa Kapombe, lakini pia Mohamed Hussein Tshabalala, Gadiel Michael, pia Haruna Shamte na wengine mbalimbali. Kumbuka kwenye hili kubwa ambalo analizungumza ni kuhusiana na eneo la katikati ambalo limeonekana mara nyingi kupoteana kwa Erasto Edward Nyoni pamoja na mwenzake Pascal Serge Wawa. Kumekuwa na kupoteana kwa kupitia hapo katikati na baadhi ya mastraika kutumia mwanya huo kuweza kuadhibu Simba pale ambako labda kunako mchezo wa Ruvu Shooting, kama ulitazama vyema ungeweza kuliona hili. Basi kwenye hili Aussems ameweza kuwapa tahadhari kwamba kikubwa anachokihitaji msimu huu wa 2019 2020 sio tu kushinda, bali ni kushinda bila kuchafuliwa ubao wake. Kama ni tatu iwe tatu kavu, nne nne kavu, mbili mbili kavu, kusiwe na kuchafuliana ubao. Na kwa msimu huu huenda ikawa ndo fimbo pekee atakayoitumia kuweza kuadhibu wapinzani wao atakutana nao. Ilishindikana dhidi ya Ruvu Shooting, wanaondoka na pointi 3, lakini pia wakiwa wameweza kuchomolewa goli moja kwenye matatu waliweza kuyashinda. Mimi ni Kevin Novati, karibu wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu, kupitia hapa hapa Dream Online TV. Uweze kusubscribe channel yetu, baada hapo bonyeza alama ya kengele kuweza kupokea taarifa zetu zingine zote mbalimbali tunazozipata kutoka ulimwenguni kote na hapa nchini kwetu Tanzania.